Yep.
Na mtazamaji wa Kiba Fam, kitu ambacho kimehappen siku ya leo na moja kati ya video ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii na picha pia vile vile zimechafua sana mitandao kama vile Instagram, ni picha au kitu au tukio ambalo limetokea baada ya mwanadada, namzungumzia Malkia wa Bongo Movie Wema Sepetu kumwalika King Kiba katika show yake ambayo inafahamika kwa jina la In My Kitchen, yani jikoni kwangu, ambapo katika kipindi hicho Wema huwaga anaalika ma celebrity au watu mashuhuri, watu maarufu katika show hiyo akiwa nao jikoni wakiwa wanapika vyakula mbalimbali. Lakini sasa katika nafasi hii hapa ni kwamba katika segment hii hapa ikiwa ni season 2 episode ya kwanza kabisa akaamua amwalike mfalme mwenyewe King Kiba, ambapo katika show hiyo bwana ni kwamba amezungumza mambo mengi sana na pia vile vile ni kwamba Wema amemsifia sana ALIKIBA kwa vitu ambavyo anavyo na pia vile vile amependa sana style yake ya nywele. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba Wema alimuuliza ALIKIBA vitu gani labda havipendezwi navyo, ambapo ALIKIBA alifunguka vitu ambavyo kiukweli ni konki, tunaweza kusema hivyo, ambapo ALIKIBA aliulizwa kwamba kitu gani ambacho wewe upendezwi nacho kabisa, ambapo hapo moja kwa moja ALIKIBA akafunguka na kusema kwamba kitu ambacho yeye apendezwi nacho au angefurahi sana iwapo kwamba kila mtu angekuwa anafanya kazi zake na bila kufuatiliana fuatiliana, kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, issue ambazo zina happen kwamba anafuatiliwa fuatiliwa, na pia vile vile swala zima la kuna watu ambao wanatumwa kumtukana ALIKIBA, hicho kitu kiukweli kinamkera sana. Kwa hiyo ameamua kwamba amefunguka hivyo ALIKIBA kwamba angefurahi sana iwapo kama hakutokuwepo kabisa na tabia za kufuatilia na fuatiliana. So hicho ndo kitu ambacho kinamkera sana ALIKIBA, ni tabia ya kumfuatilia fuatilia, na angependa sana kama kila mtu angekuwa anafanya kazi zake. Je, hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje kitu hicho ambacho ALIKIBA amefunguka yake ya moyoni, kitu ambacho hivi karibuni tu baada ya kutoa ngoma yake ya Mediocre ameamua aingie katika show hiyo ya Wema Sepetu na kufunguka vitu kama hivyo. Dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje? Je, unaungana mkono na kitu ambacho ALIKIBA amekizungumza? Je, hivyo vitu ambavyo ALIKIBA amevisema na wewe pia uoga vinakukera au ungependa zaidi labda angezungumzia tena kitu kingine kipi ambacho hakukisema kuhusiana na issue nzima ambavyo ya vitu ambavyo yeye hapendezwi navyo sana sana katika game hii ya tasnia hii ya Bongo Flavor? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia like, comment na kushare. Hii ndo Kiba FM, hapo utakutana na update zote za msanii wako pendwa kutoka Kings Music na wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri. Amao.